Nataka kuongea na wale akina mama ambao ni wa makanisa. Kama unajua wewe ni mama kanisa, hebu sikia hii. Tumewaona akina mama wengi ndio mko katika mstari wa mbele kuvaa nguo fupi kuja kanisani. Hili jambo linatuudhi sana kama wazee. Hata wengine wanasimama mbele ya madhabahu, wanapoketi pale mbele, hata huwa wamejisahau ya kwamba wamevaa nguo fupi. Kwa hivyo akina mama ambao ni wa makanisa, vaeni nguo zenu vizuri. Unajua vizuri unatoka kwa nyumba yako na nguo fupi. Hiyo nguo iweke ikae kwa bedroom, huo unaivaa ukiwa peke yako, si kuja kutuonyesha eti uko na nguo fupi. Tumeelewana? Yaani mama mzima unakuja kanisani, unakuja kutuonyesha miguu yako, mapaja zako venye yalivyo. Hiyo tabia murekebishe. Wale akina mama ambao ni mama makanisa, tumeelewana? Na nyinyi akina mama muwafundishe watoto wenu jinsi ya kuvaa nguo mbele za watu, pale nyumbani, hata mitaani na makanisani. Mumeshika hivyo? Kwa hivyo wamama wote wa makanisa muvae nguo vizuri munapokuja kanisani, hata mbele ya jamii. Tumeelewana?